Siku za hivi karibuni mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa maana ya Murtaza Mangungu, bila kumsahau mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba kwa maana ya Crescentius Magori, walizungumza kwa wananchi kupitia vyombo vya habari kwamba ikifika Januari 5 mwaka huu 2026 ndipo mchakato wa wanachama kuweza kuandaliwa ile mpangilio maalum wa kupata kadi utaanza kwa wanachama wa klabu ya Simba. Lakini story mpaka hivi sasa ni kwamba hakuna hiyo programu ambayo imeanza na wanasimba wenyewe wametoa kauli juu ya hilo. Na nipo hapa, naitwa Leopard John, hii ni Golden Boot, niko hapa na Lusamwa Hamis Lusamwa. Lusamwa, uongozi wa Simba ulizungumza juu ya kadi za wanachama kuweza kutolewa siku za hivi karibuni, lakini mpaka hivi sasa bado watu wamekuwa wanaona ukimya ambao unaendelea. Pengine hii wewe unaona hili swala kama vile viongozi wa Simba hawako serious, ama ndio tuendelee kusema kwamba ndio siasa soka letu kivyetu vyetu?
Ni ngumu kusema hawako serious. Ni ngumu kusema wapo kwenye siasa, lakini moja kati ya vitu ambavyo nina uhakika ni kwamba ule utaratibu ambao wako nadhani utakuwa umekamilika haujakamilika, na ndio maana haujaanza huo mchakato wa kurejista wanachama wapya. Lakini haiji tu kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kuna mtu hakutimiza majukumu yake, ndio maana kunaotokea kuchelewa. Lakini kama kila mtu angetimiza majukumu yake na kujihakikishia kwamba hiki nilichopewa na kifanyia kazi na kukitendea haki kwamba kitimie ndani ya wakati ambao kiliopangwa, inawezekana saizi kama walivyoahidi Crescentius Magori na Murtaza Mangungu kwenye press, saizi kadi zingeanza kutoka. Leo tunazungumza ni tarehe 12. Almost siku 7 zimepita toka siku maalum iliyotajwa.
Wiki sasa.
Yes, toka siku maalum iliyotajwa kwamba wataanza kugawa zile kadi zingeanza kugawa, lakini mpaka sasa hakuna kitu kinaendelea. Maana yake ni kwamba taratibu hazijakamilika. Lakini hili mimi naweza nisiwalaumu sana viongozi wa Simba. Binafsi naweza nikatupa lawama kwa wanachama wa Simba ambao wameendelea kulea uozo ambao umekuwa ukitokea kila wakati kwenye klabu yao. Moja kati ya vitu ambavyo nina uhakika ni kwamba kuna namna ambavyo viongozi wa Simba wanawachukulia mashabiki poa. Wanaona kama ni watu fulani hivi oya oya, watu fulani hivi ambao unaweza ukawapeleka the way ambavyo wanajisikia kuwapeleka. Yaani sio watu ambao wako harsh kwamba viongozi wanaogopa wale wanaowaongoza. Kimsingi kwenye uongozi wa kidemokrasia ambao viongozi wanapatikana kwa kupigiwa kura, wenye nguvu huwa ni wanachama, na wanapokuwa wameamua jambo lile ndilo linalopaswa kutekelezwa. Recruitment ya wanachama wapya ndani ya klabu ya Simba limekuwa tena si hitaji la msingi, ila limekuwa ni takwa la viongozi waamue, sasa hivi tuna recruit au sasa hivi hatu recruit. Uhai wa klabu ya Simba ni uwepo wa wanachama, kwa sababu bado ni klabu inayomilikiwa na wanachama. Ile namba ambayo ilikuwepo kufikia mwaka 2018 ambapo ndiko mchakato ulisimama rasmi inapungua kwa sababu kuna expire date ambazo zinatokea kwa watu kushindwa kuendelea kuwa wanachama kwa sababu wanashindwa kulipia zile pesa, lakini kuna kufa ambako hiki nacho ni kigezo ambacho kinapelekea wanachama kupungua.
Kufariki,
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo viongozi wa Simba hawawatendei haki wanachama wao na huenda mashabiki ambao wanatamani siku moja wawe wanachama ni kuuchelewesha huu mchakato. Lakini wanauchelewesha kwa sababu wanajua hawa wanachama hawana chochote cha kuwafanya, ndio maana wanaamua kuuchelewesha. Na sitashangaa na ni kitu ambacho kimekuwa kikiklik kwenye ubongo kwamba inawezekana tukaja kuletewa story kwamba sasa hivi kulingana na uharaka na mchakato upo karibu, ni afadhali tufanye uchaguzi halafu uongozi utaingia madarakani tutafanya recruitment ya mashabiki wapya, kitu ambacho litakuwa ni kosa la daraja la kwanza watakuwa wamelifanya Simba Sports Club. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo viongozi wa Simba na wanachama wa Simba hawapaswi kukifanya ni kukubali kuingia kwenye uchaguzi mkuu wakiwa na wanachama wale wale. Viongozi wacheleweshe kadri wanavyoweza kutoa kadi mpya za wanachama, kwa maana kurecruit wanachama wapya. Lakini as time goes on, wanavyochelewesha huu mchakato wa kurecruit wanachama wapya, ndivyo hivyo hivyo watapaswa kuuchelewesha Uchaguzi. Sasa watachagua wao wakiuke katiba kwa kuoverstay, kwa maana wakae muda mrefu madarakani, au wafuate matakwa ya katiba waitishe uchaguzi. Lakini mashabiki kama kweli wana nia nzuri na klabu yao ya Simba, wasikubali kuingia kwenye uchaguzi wakiwa na idadi hii hii ya wanachama wenye fikra zile zile toka mwaka 2018.
Lakini swala la Simba kuweza kutoa tamko, kwa maana hawa ndio viongozi wakubwa, kwa maana ya mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, lakini pia na mwenyekiti wa bodi kwa maana ya Magori, kutoka hadharani na kuzungumza tarehe 5 Januari ndio siku yenyewe ya kuja kuanza, lakini mpaka hivi sasa ni kiini macho tu, hatuelewi kipi ambacho kiko mbele. Hii inaashiria nini katika uongozi wa Simba na wanachama wake kwa sehemu moja ama nyingine?
Sio kitu kizuri, sio kitu ambacho mtu unaweza ukasema ni kitu cha kuentertain. Viongozi hawawatendei haki wanachama na hata wanachama wenyewe kukaa kimya ni kuto kujitendea haki. Kwenye dini ya Uislamu imeelekezwa usidhulumu wala usikubali kudhulumiwa haki yako. Yaani usidhulumu haki ya mtu na wala usikubali. Kwa hiyo usikubali kudhulumiwa haki yako. Kwa hiyo ukidhulumu kwa mujibu wa dini ya Kiislamu umetenda kosa, ukikubali kudhulumiwa umetenda kosa. Kwa hiyo viongozi hawapaswi kuwadhulumu wanachama wa Simba Sports Club na wanachama pia hawapaswi kukubali kudhulumiwa kwa sababu ni haki yao ya msingi kuitisha uchaguzi, na ni haki yao ya msingi kama mashabiki wanaoipenda Simba Sports Club kuwa recruited na kuingia kwa wanachama na wenyewe wawe sehemu ya uendeshaji wa klabu ya Simba Sports Club.
Pengine sasa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba juu ya hili ambalo linaendelea kwa klabu yao, tumefahamu imepitia kwenye kipindi kigumu siku za hivi karibuni. Nini ambacho wanawaambia wakifanya ili mradi kuiweka sawa ile Simba kama ambavyo watu wengi wamekuwa wanaifahamu Simba ile ambayo ilikuwa inafika hatua ya robo finali, kwa maana hawezi kujenga nyumba pasipo kuanza na msingi. Nini afanye mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwenye hili?
Wanachopaswa kukifanya ni kupush uchaguzi ufanyike. Lakini kwenye kupush uchaguzi ufanyike, wasikubali uchaguzi ufanyike kwa watu wale wale kuchaguana, kwa sababu wamekuwa wakichaguana almost chaguzi mbili zilizopita.
Kuchaguana.
Wamekuwa wakichaguana wale wale wanachama walioko ndani ya Simba. Hakuna wanachama wapya, yani kifupi hakuna brain mpya iliyoingia kwenye uongozi wa Simba wala kwenye kundi la wanachama wa Simba toka mwaka 2018. Kwa hichi kitu wasikiruhusu. Wanapaswa kuingiza watu wapya. Unajua kuna namna ambavyo tunawachukulia Gen Z, lakini mahali popote pale kwenye Gen Z kuna vitu ambavyo huwa vinatokea. Yani ni kizazi ambacho kimeumbiwa kuhojihoji, why this, kwa nini kile, kwa nini hivi hivyo. Sasa hivi vitu ndani ya Simba vinakosekana. Ni afadhali wawepo, halafu ile intimidation yao watakaokuwa wanaitoa kwa uongozi, kwa ule uwepo wao unaweza kuwafanya viongozi wakawa smart kwenye maamuzi ambao watakuwa wanayafanya ndani ya klabu ya Simba. Leo hii Simba ina struggle sokoni kwenye soko la usajili, si kwamba Simba haina pesa. Ina struggle leo si kwa sababu Simba hawaoni wachezaji wazuri. Ina struggle leo kwa sababu viongozi waliopo kwenye uongozi wa Simba wanaishi kimazoea, wanafanya sajili kimazoea. Yani wanafanya vitu kwa kuangalia maslahi yao. And that's why wanaleta mchezaji ambaye anasajiliwa dirisha kubwa, dirisha dogo, after 4 to 5 months mkataba wake unakuwa terminated, anaondoka. Mwezi Januari ataingia mchezaji mwingine, ikifika dirisha kubwa mkataba wake unakatwa, I mean unafutwa, anaondoka. Hakuna ule utulivu kwenye uongozi wa kuangalia mchezaji gani sahihi atakuja ataitumikia Simba kwa muda mrefu kwa maendeleo ya klabu ya Simba. Wao wanafanya fanya tu mali iliende.
Na mashabiki wa Simba na wanachama ambao wao kwenye klabu ya Simba wanachangia kwa asilimia 51, wakati huo asilimia 49 akiwa ni mwekezaji wao kwa maana ya Mohamed Dewji. Kwa hiyo kuna thamani kubwa ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba katika umiliki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo ni haki yako mwana Simba kuweza kukizungumza juu ya kile ambacho wewe unastahili kwa sehemu moja ama nyingine. Naitwa Leopard John, hii ilikuwa ni Golden Boot, nilikuwa na Usamwa. Till next time. Asante.